Nini maana ya imani? Yaani aliyeamini ni nani? Aliyeamini ni yule anayesema la ilaha illa Allah. Hii ndiyo imani. Ilimgharimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba miaka 13 kuitwa waumini, kwa sababu aya zote ndani ya Qur'ani zinazosema ya ayyuhalladhina amanu zote zimeshuka Madina. Maka hakuna aya iliyoshuka Mungu anaita waumini, kwa sababu walikuwa hawajawa na vigezo vya kuitwa waumini. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari ya Isra na Mi'raj, kule akapewa aya mbili za mwisho za Surati al-Baqara. Zile ndizo zilizompa Mwenyezi Mungu alitoa certificate, alitoa cheti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake kwamba sasa wameamini. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli ila akhiril aya. Kwa hivyo kabla ya mtume kwenda safari ya Isra na Miraj kulikuwa hakuna waumini. Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza ya ayuha nasu, enyi watu. Ndivyo alivyokuwa na adresi watu wa Mungu wa Mtume Muhammad pamoja na wafuasi wake, ya ayuha nasu. Sasa yule aliyetakiwa kufunga ni yule aliyekanusha kwamba la ilaha illa Allah, hakuna Mungu apasaye kutumikiwa, kuabudiwa isipokuwa ni Allah, isipokuwa ni Mungu wa pekee. Kwa hivyo lazima ukanushe kwamba la ilaha illa Allah, hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, yani Mungu wa pekee, wa Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo wewe unakubali kwamba anayekufundisha imani hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unakuwa mfuasi wake, chochote atakachokuambia unatii na kufanya. Hivi ndivyo alivyofundisha tauhidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 akiwa Maka. Tauhidi maana yake kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu anayesema la ilaha illallah, ambaye amemwamini Mungu wa pekee na amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayeitwa katika aya hii kufunga ni yule ambaye anayejua kwamba Allah kwake ni nani? Allah kwake ni Al-Malik. Al-Malik. Yani ukisema la ilaha illallah, maana yake wewe unasema kwamba Al-Malik ni Allah, Maliki yaumiddin, Maliki nas, Rabbu nas, Ilahi nas. Yani wewe huna hofu, huna wasiwasi kwamba Al-Malik ni Allah tabaraka wa taala, yani mtawala, mfalme, the one who possess the sovereign of this world is Allah, yule anayemiliki dola ya dunia nzima hii, mtawala, mfalme wa dunia hii, mfalme wa watu ni Allah tabaraka wa taala. Wewe ukisema imani hii, manake unasema Allah ndiyo mfalme, ndiyo mtawala. Na kama yeye ndiyo mtawala, Allah ni Al-Hakam. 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 Ukisoma ndani ya surati Al-An'am aya 114 utaona habari za Al-Hakam. Allah sifa zake, miongoni mwa sifa muhimu ni Al-Hakam. Yeye ndiyo judge, yeye ndiyo lawgiver, yeye ndiyo mtungaji na mpanga sheria kwa wale waliosema kwamba yeye ndiyo mfalme. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya surati Isra aya ya mwisho kabisa, walam yakun lahu sharikun fil mulk, hashirikiani na yoyote katika masuala ya utawala. Na kama wewe unasema la ilaha illallah, kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Allah, Kwamba Allah yeye ndiye Al-Malik, ndiyo Bwana, ndiyo mfalme, ndiyo mtawala hapa duniani, basi wewe unafuata hukumu na sheria ambazo amezitaka yeye, kwa sababu yeye pia ni Al-Hakam. Kwa hivyo wewe unakuwa umeamini kwamba hapa duniani hautaishi kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unakuwa qualified kusema wewe ni muamini, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo mtu yoyote leo hii anayefuata sheria ambazo si za Mwenyezi Mungu, kwake Allah sio Al-Malik, kwake Allah sio Al-Hakam, huyu ni muongo wa imani. Huyu anana vigezo vya kufunga, anashinda njaa. Huyu hana vigezo vya kufunga, anashinda na njaa. Ndio maana wale waliokataa ilishuka mpaka lakum dinukum waliya din, Suratul Kafirun, kwamba sisi hatutaishi nje na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, ya Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na nchi, anayeyatoa hapa duniani kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pale Maka wakawa wanamtaka mtume ashirikiane nao katika mambo mbalimbali ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ikashuka lakum dinukum waliyadin. Kwa hivyo katiba, sheria mama ya wafuasi wa Mtume Muhammad, wale wanaosema la ilaha illa Allah, katiba yao katika maisha ya hapa duniani ni Qur'an. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hao ndio wacha Mungu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo mtu anayesema ya ayyuhalladhina amanu, anayesema mimi ni muamini, kutiba, ni lazima kwangu kufunga, alafu anaishi chini ya mfumo wa maisha ambao Allah kwake sio Al-Malik, sio Al-Hakam, huyu mtu yuko anashinda na njaa. Huyu mtu wa Islamu yuko anashinda na njaa, hajaitwa yeye, kwa sababu wale waliokataa mfumo wa maisha kwa muda wa miaka 13 walipita kwenye mitihani mikubwa sana, maisha ya mateso mtume na maswahaba wake pale Maka, mpaka wakafanya hijra kuelekea Madina, kutengeneza kuwa, kutengeneza nguvu ya kuweza kwenda kufight, kupigana, kuhakikisha kwamba Allah almulku lillah, utawala ni wa Mwenyezi Mungu. Mwaka wa pili hijiria ndio inakuja amri ya wao kufunga. Kwa nini hawakuruhusiwa kwenda kupigana vita kabla hawajafunga? Kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani ndipo walipokwenda kushinda vita vya Badri baada ya siku 17 za somo. Kwa hivyo leo duniani hakuna anayefunga, tunashinda na njaa. Hauwezi kuwa muumini wa kweli unafunga wakati unaishi katika mfumo wa demokrasia, mfumo wa demokrasia, mfumo wa utawala wa shetani. Demokrasia ni shirki, ni kufuru ambayo inamkataa Mwenyezi Mungu kama Al-Malik. Demokrasia ni mfumo wa utawala unayekataa Mwenyezi Mungu kama Al-Hakam. Kama wewe unaishi chini ya mfumo huu, ina maana wewe hujaitwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Yaani huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli, mpendwa ndugu yangu Muislamu uliyefunga, huu ndio ukweli. Kama hauko katika akili hii, wewe uko unashinda na njaa. Sasa nusura yetu katika haya tufanyeje? Tushike silaha twende tukapigane? La, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wanazalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in. Huu ni wakati wa kujua tunaishi dunia gani. Mwenyezi Mungu aliteremsha kitabu cha mtume, kitabu hii Qur'an, tibyana likulli shay'in, kina maelezo ya kila kitu. Sasa wewe ukishika silaha ukaenda kupiga, si ukaenda Al-Shabaab, si ukaenda, si ukaanza movement ya harakati al-khilafa ya kushika silaha kupigana, utapigwa, kwa sababu wakati huu sio wakati wa kushika silaha kupigana kwenda kuitafuta Qur'an kutawala. Hakuna, huu sio wakati huu. Sasa tufanyeje katika mazingira haya? Tuendelee kufunga wakati tumetawaliwa na wanawake? Tuendelee kufunga wakati tuko chini ya maisha ya riba? Tuendelee kufunga wakati kumejaa makasino kibao Mapombe kibao, kumejaa wanawake wanatembea uchi, fahsha kila kona. Tuendelee kufunga tu bila kuiuliza Qur'ani tufanyeje?